Mchezo umemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Taifa Stars kupoteza goli 2-0 dhidi ya DRC Congo, na nipo na Mheshimiwa Gerson Msigwa kuzungumza machache na mchezo. Pole kwa matokeo, pole kwa Taifa Stars, pole kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea hapa, tunaiweka wapi Taifa Stars kuitafuta tiketi ya kufuzu kwa awamu nyingine kuelekea AFCON kule Morocco?
Bado tunayo nafasi, tuna michezo iliyobaki, tukiweza kupata matokeo tunayo nafasi, na kimkakati lazima tuiangalie hiyo michezo kwa mtazamo wa kwenda AFCON 2025 Morocco. Kwa hivyo sisi upande wa serikali tutakwenda kutimiza wajibu wetu, TFF upande wao watakwenda kutimiza wajibu wao, na mwalimu na benchi lake la ufundi ameona wapi panapovuja wakatimize wajibu wao, ili Taifa Stars itakapokuja kwenye michezo inayokuja tuwe bora zaidi. Lakini kwa matokeo leo, kusema kweli, wote yametuuma. Hakuna alitarajia kwamba tungepoteza tena kwa mabao 2-0 nyumbani. Kwa hivyo ni matokeo ambayo yametuumiza sana, na wachezaji naamini wameumia zaidi. Kwa hivyo wote kwa pamoja basi tujielekeze sasa kwenye mechi zinazofuata, kwa sababu hii imeshapita, tumeshapoteza. Tuende kwenye mechi zinazofuata tupate matokeo ili tuendelee kuwa na hiyo nafasi yetu ya kushiriki AFCON mwakani Morocco. Lakini kwa kweli imetuuma, hakuna aliyetarajia. Tulitaraji baada ya jamaa kupata ushindi mwembamba kule Kinshasa, pengine hapa ingekuwa kazi nyepesi zaidi, tuje tufanye vizuri. Lakini ndio hivyo, mpira ndivyo ulivyo, ndio football hiyo.
Mama ametoa ndege, tumeenda Kinshasa, tumerejea. Mama amenunua tiketi, mama aliweka hela ya kila goli ambalo litafungwa. Taifa Stars wameshindwa kupata hata goli moja. Kwa hiki ambacho kinaendelea, pengine kipindi cha kwanza kilikuwa bora sana na matumaini ya wengi, kipindi cha pili huenda tungepata goli. Lakini binafsi, ipi shida ya Taifa Stars kwa upande wako kama shabiki ulizitazama dakika zote 90?
Uchambuzi wa kiufundi nadhani watafanya benchi la ufundi. Mimi naangalia tu matokeo ya jumla, iwe limefungwa kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza au dakika ya mwisho. Mimi nachoangalia timu yetu ipate ushindi, lakini kwa jicho la kiufundi mwalimu na timu yake watakwenda kuangalia wapi palituletea shida, waende wakarekebishe. Lakini kwa ujumla wake tu ni kwamba timu wote tumeona ilianza kwa kucheza vizuri vizuri sana na tukawa na matumaini makubwa sana, lakini ndio hivyo, unajua kwenye mpira wakati mwingine pamoja na kwamba una wachezaji wanaocheza, lakini pia na mbinu za kiufundi na zenyewe zinachangia. Za kiufundi kwa maana ya kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi. Kwa hivyo mimi naamini wachezaji wameona, benchi la ufundi wameona, watajua waende wakarekebishe wapi. Sisi tunachotaka mechi zilizobaki tupate matokeo, kwa sababu hilo ndio jambo muhimu. Tunapokimbizana kwenye mbio hizi, tunatafuta nafasi ya kufuzu AFCON 2025 Morocco na sio vinginevyo. Sasa kila mmoja atimize wajibu wake. Nyewe waandishi wa habari, hamasisheni, tangazeni timu yetu. Kwa upande wa TFF na benchi la ufundi waende wakatengeneze timu vizuri. Sisi upande wa serikali pale tunapohitajika tutafanya. Mheshimiwa Rais hatumdai hata sumni. Hata sumni hatumdai, kwa sababu ametoa ndege, timu imekwenda Kinshasa, imerudishwa kwa ndege binafsi, sio kwa ndege ya abiria. Amenunua tiketi za uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wameingia wote mpaka nafasi ya tiketi hawakumaliza. Zile tiketi alizolipia Mheshimiwa Rais hata hawakuzimaliza zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametekeleza majukumu yake. Majukumu mengine yalikuwa ni ya sisi wengine tuliokuwa hapa. Mimi nachoomba Watanzania tuendelee kuwa wamoja, tusivunjike moyo. Mpira ndivyo ulivyo, wakati mwingine unapoteza, wakati mwingine unashinda, wakati mwingine unapata sare. Kwenye mechi zinazokuja ambazo inawezekana zitafanyikia hapa nyumbani zote, tuendelee kuja kwa wingi. Tuje tuishangilie Taifa Stars. Mimi naamini tutapata matokeo. Na leo kuna kitu kimoja nimejifunza humu ndani. Hiki kitu Watanzania tusikiruhusu. Leo Wakongo walikuwa wanashangilia sana, walikuwa wengi sana humu ndani. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania, mpira duniani kote ndivyo ulivyo. Ukiwa unacheza huna mashabiki, wachezaji wanakosa nguvu. Mimi naombeni njooni tujae uwanjani kwenye mechi zinazokuja. Tusiangalie matokeo ya leo, tuishangilie timu. Hatuna timu mbaya, tuna timu nzuri. Vijana wameshaona, wamepoteza Kongo, wamepoteza hapa nyumbani. Siamini kwa wachezaji wetu hawa wanaweza kukubali kwenda kupoteza tena mechi inayofuata. Kwa hiyo njooni tuje tutimize wajibu wetu, tuwashangilie, tuwatie moyo. Mimi naamini tutapata matokeo.
Asante sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.